Watoto hawa licha ya kuzaliwa wakiwa na matatizo mbalimbali ya kiafya, bado wanaonyesha umahiri mkubwa katika mafunzo ya kuogelea yaliyofanyika mkoani Dar es Salaam.
Kwa sababu ni walimu ambao wameonyesha ari ya kutaka kuwasaidia watoto wenye hali ya ulemavu, kuwafundisha namna ya kuogelea. Lakini kwa watoto ambao tumekuwa nao hapa leo, wamekuwa kwa kiasi kikubwa sana wanaonyesha morali ya kutaka kujifunza vile vile.
Mafunzo haya yanaweza kutumika kwa mtoto mwenye matatizo kama tiba, huku akiendelezwa kipaji chake katika kuogelea.
Kwa jitihada ambayo serikali inaendelea kuifanya, inaendelea sasa kuwasukuma watoto wenye ulemavu kwa namna hiyo, wakipata kuhusishwa mara kwa mara na kwa zaidi wataalamu kufundishwa namna ya kuwasaidia, tutafika kwenye Paralympics. Kwa sababu Paralympics hawafiki tu mtoto kama hajafundishwa na mtaalamu ambaye ana vigezo vya kuwa na kumfundisha mtoto.
Sana sana napenda kuwaambia kwamba wasiwafiche watoto ndani, wawatoe, kwa sababu wale watoto kuna kitu ambacho tayari wanacho ndani. Wamezaliwa wana kitu chao ndani, package yao ambayo wamekuja nayo. Kwa wao wawatoe ili wale watoto waweze kuonyesha vile ambavyo wamezaliwa na vipawa vyao.
Wazazi na jamii kwa ujumla wanakumbushwa kuwapa fursa watoto waliozaliwa na matatizo mbalimbali kushiriki katika michezo.
Sisi kama para swimming tunatafuta waogeleaji, lakini tunaona ni vizuri kwanza tuwape watu elimu waweze kuelewa na mambo ya watu walemavu, tuweze kupata waogeleaji.
Mchezo huu ukifanywa kama mchezo wa kitaifa, yani mkauendeleza, kukawa na mashindano ya kimataifa, tutafika mbali. Kuna mashindano ya kimataifa ya mchezo huu. Kwa hiyo tujitahidi, tujikite, at least ikiwezekana baada ya miaka 2 tuwe na washindani katika mchezo huu wa kuogelea kwa watu wenye ulemavu wa akili.
Chama cha mchezo wa kuogelea kwa watu wenye ulemavu kinatamani kuona watoto wa Kitanzania wakishiriki michuano ya kimataifa kama Paralimpiki na kuibuka na medali. John Matias, TBC.